Mujibu wa shirika la habari la AFP, watu wengi mashariki mwa DRC Congo hawataki Jumuiya ya Afrika Mashariki kutuma jeshi la pamoja kupambana na makundi ya waasi. Wanasema hawana imani na jeshi hilo ambalo viongozi wanapanga kuunda. Baadhi ya wakazi hao wanasema, baadhi ya majirani wa DRC wanajihusisha moja kwa moja na mapigano yanayoendelea DRC. Kundi la wanaharakati wa haki za kiraia mjini Goma, Lucha, limemwandikia rais wa DRC Felix Tshisekedi barua kupinga hatua hiyo. Katika barua hiyo kwa Tshisekedi, kundi la Lucha limedai kwamba Uganda, Rwanda na Burundi wanahusika katika vita vya DRC, ni makosa kudhani kwamba wanaweza kuisaidia DRC. Rwomushana anaunga mkono na msimamo wa kundi la Lucha na wakazi wengine wa mashariki mwa Kongo. Huwezi kusuluhisha mgogoro wa Kongo kwa kutumia jeshi la pamoja kama la Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC au jeshi la Umoja Mataifa, kwa sababu ukitumia nguvu za kijeshi unaendelea tu kuongeza vita na kupelekea watu kukosesha makazi yao. Hata hizi nchi zikiungana kijeshi au kila nchi ingie DRC kivyake kupambana kijeshi, hawawezi kufanikiwa kutokana na milima ya DRC na mgogoro wa kisiasa sehemu hiyo. Njia bora ni kufanya mazungumzo. Lakini huwezi kufanya mazungumzo iwapo hautahusisha waasi wa Nyamwasa kutoka Rwanda na waasi wanaompinga Rais Museveni wakiwemo waasi wa Allied Democratic Forces, ADF, wanasema. Wanajeshi wa Uganda na Rwanda wamewahi kupigana kwenye ardhi ya Kongo na kila nchi kupata hasara kubwa. DRC imesema haitaki Rwanda kuwa sehemu ya jeshi la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikidai kwamba Rwanda inaunga mkono waasi M23, madai ambayo Rwanda imekanusha mara kadhaa. Jeshi hilo litashika doria sehemu za Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, Ituri hadi sehemu za kaskazini. Uganda tayari ina jeshi lake sehemu hiyo, linalopigana vita na kundi la waasi la Allied Democratic Forces ADF. Uganda pia inajenga barabara ndani ya DRC. Museveni anajenga barabara nchini Kongo kwa ajili ya usalama na wala sio kwa sababu ya biashara na uchumi. Barabara na mawasiliano yakiwa mabaya nchini Kongo, ndivyo raia wa Kongo watafanya biashara na Uganda. Wakipata barabara nzuri na viwanja vya ndege, watafanya biashara nchini mwao na kimataifa. Lengo hapa ni kuwalenga waasi. Swala kuu hapa ni kwamba tofauti kati ya Museveni na Kagame hazijawahi kusuluhishwa. Swala la Nyamwasa halijawahi kusuluhishwa, wanasema. Maraisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliwaamuru waasi walio mashariki mwa DRC kuweka chini silaha zao. Raia wa DRC wanasema kwamba jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO limeshindwa kuleta amani nchini humo. Kama ilivyo kwa raia wengi wa DRC Congo waliohojiwa. Mshindi wa tuzo Nobel Dr. Denis Mukwege hana imani na jeshi hilo la Afrika Mashariki lililo na wanajeshi kutoka nchi ambazo zimeshutumiwa kwa kutatiza usalama wa DRC pamoja na wizi wa rasilimali zake. Rwomushana anasema kwamba ni vigumu kuwapokonya silaha waasi wa DRC. Huwezi kuzungumzia kuwapokonya waasi silaha nchini Kongo bila kuzungumzia kumaliza nguvu za Nyamwasa. Je, utampokonya Nyamwasa silaha na kumwezesha kuishi maisha kawaida nchini Rwanda? Hilo linawezekana. Unaweza kufanya hivyo bila kumuhusisha Nyamwasa katika mazungumzo? Na je, utawapokonya silaha waasi wanaompiga vita Museveni walio ndani ya nchi na nchini Kongo? Na je, unaweza kufanya hivyo bila kuwahusisha katika mazungumzo ya moja kwa moja na Museveni? Kama huwezi kufanya hivyo kwa njia ya wazi, basi huwezi kusuluhisha tatizo hilo. Kwa sasa wanapoteza tu muda, alisema. Maafisa wa serikali DRC Congo wamemshutumu mtoto wa Rais Yoweri Museveni, ambaye pia ni kamanda wa majeshi ya nchi kavu wa Uganda, Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kwa kuchochea chuki za kikabila kwa kutumia ujumbe wa Twitter, akiwapendelea watu wa kabila la Watutsi, Hema na Banyamulenge, ambao wengi wao wamo katika kundi la wapiganaji la M23. Ujumbe wa Muhoozi ulipelekea baadhi ya wabunge wa DRC kutaka jeshi la Uganda linalopigana na waasi wa ADF kuondoka nchini humo. Shutuma hizo zimepelekea Muhoozi kukoma kuandika ujumbe kama huo kwa chuki za kikabila. Muhoozi aliahidi kukabiliana na kundi la FDLR. Wachambuzi waliutafsiri ujumbe wake kama wa kuunga mkono kundi la M23 na kisha kupanga kushambulia kundi la FDLR. Linaloendelea ni vita kati ya Rwanda na Uganda kwa kutumia makundi ya waasi.
Na wawili hao wanastahili kuwa wakweli na kusuluhisha tofauti kati yao na kuzungumza na makundi ya waasi yanayowapinga. Haya hayawezi kufanyika katika kikao cha marais wa jumuiya. Sioni namna Rwanda inaweza kusaini makubaliano ya mkutano ambao Rwanda inaambiwa ifanye mazungumzo na Nyamwasa na Museveni hawezi kusaini akiambiwa afanye mazungumzo na waasi wanaompinga na wanaojificha Kongo. Amemaliza kuzungumza Charles Rwomushana wakati alipokuwa akihojiwa na VOA.